Taarifa rasmi ya kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili ilitoka Juni 15 na inaipa nafasi kila klabu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara Championship kufanya usajili kwa miezi miwili hadi Agasti 15 itakuwa ni tamati ya dirisha kubwa la usajili. Simba Sports imeanza kwa kufanya hivyo siku ya jana tarehe 17 kwa kumpa thank you John Raphael Bocco captain, na hii leo imefanya hivyo tena kwa kumpa asante kubwa Saido Ntibazonkiza. Wenyewe wanapenda kumuita antibiotic, wengine walimbatiza jina la babu kwa siku za hivi karibuni. Mashabiki wengi wa Simba Sports walikuwa wakimuimba na kuhitaji mchezaji huyu kusema asante kwa wanasimba. Ndivyo ambavyo imefanyika, na nipo na Mikoi Almando Kisugu kuzungumza naye yale yanayohusiana na Simba Sports. Lakini hapo mengi hivi sasa unayasikia, wakati Simba akisema asante, kuna wengine wamepigwa pini kufanya usajili kwa sababu ya madeni ambayo wanadaiwa na wachezaji ndani ya klabu yao. Ni Young Africans. Karibu nasi mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Jafet Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabib, na hii ni Wispoti TV. Ebana Mikoi Kisugu, waligani ndugu yangu?
Niko salama, niko na afya njema, hakuna shari.
Shwari kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tulikuwa na sherehe ya kuchinja, alhamdulillah, kila mmoja amepata kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyempangia.
Wakati nikisema asante kwa Mwenyezi Mungu kuwapa nafasi ya kuiona siku kama ya jana, ilikuwa ni asante pia kwa John Raphael Bocco, lakini hii leo ni Saido Ntibazonkiza. Ebana, Mikoi Kisugu, wengi wamekuweka kwenye makundi mengi mengi sana kwa siku za hivi karibuni, hususan kwa yale yaliyokuwa yanaendelea katika Simba Sports. Hem, tuzungumze kwenye hili ambalo hivi sasa linajiri ndani ya Simba Sports.
Ni jambo jema, pia ni jambo la kushukuru sana, na niamini kwamba niseme tu tunakwenda kuitengeneza Simba mpya. Lakini kabla hujafikiria namna ambavyo unavyokwenda kuitengeneza Simba mpya, lazima ukubali tunakwenda katika kipindi cha dirisha. Unapokwenda katika kipindi cha dirisha, kuna vitu viwili lazima ukubali. Maana yake kuna watu watatoka, maana yake kuna watu wataingia. Na hii kwa nini wachezaji wanatoka na kwa nini wachezaji wanaingia? Moja ni sababu inasababishwa na walimu wanaopewa dhamana kuziongoza hizi timu. Wanapenda kusema ligi ikisha, kazi ya mwalimu ni kutoa ripoti katika kile ambacho mwalimu alichokiona, aidha mwanzo wa msimu au katikati ya msimu. Ripoti ya mwalimu ndiyo inakwenda kutoa uwanda mpana kwa management ya timu, maana yake nani atoke, nani aingie.
Nani aingie?
Kwa hiyo hiki ambacho kinachotokea kwenye Simba nitarajia.
Kumbe na wewe ulikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanatarajia thank you ya Saido Ntibazonkiza.
Hiki kinachotokea kuachwa wachezaji katika Simba nilikitarajia, lakini sikujua nani na nani. Kwa sababu nikisema kwamba mimi nitarajia fulani aondoke, maana yake aidha nilidukua taarifa ya mwalimu au nilikuwa mtabiri. Lakini kuhalisia kutoka kwa wachezaji, kuingia kwa wachezaji, hiki nikitarajia kukiona katika timu.
Ebana, mfungaji kinara ndani ya kikosi cha Simba Sports ni Saido Ntibazonkiza. Ukweli usiopingika, magoli 7 ya penalty, magoli 3 ya kuliona nyavu ya mpinzani. Alikuwa ni mchezaji wa aina gani ndani ya kikosi cha Simba Sports? Wana Simba mtamkumbuka kwa lipi katika msimu mmoja na nusu aliohudumu ndani ya Simba Sports?
Kwanza lazima nikiri, unapozungumzia Saido Ntibazonkiza unamzungumzia mchezaji mkubwa kwenye ligi ya NBC. Hilo lazima ukubali. Unakwenda kumzungumzia mchezaji ambaye ana profile kubwa kwenye football. Yawezekana akawa mchezaji namba 1 kwenye ligi yetu. Yawezekana akawa mchezaji namba 1 kwenye ligi yetu. Kwa sababu ukisoma kwenye profile yake amechezea Serie A Ufaransa.
Faransa.
Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa. Mimi kama mimi nitamkumbuka kwa mambo mengi sana. Leo toka Saido awemo ndani ya kikosi cha Simba Sports ndani ya miaka miwili na nusu, kipindi chote amekuwa mchango mkubwa kwenye Simba Sports. Naamini ukiangalia rekodi vizuri kati ya mwaka jana ndani ya kikosi chetu cha Simba Sports ndio alikuwa mfungaji bora.
Aliingia katikati ya msimu na akacompete na Fiston Kalala Mayele.
Na ile Si umeelewa vizuri? Hii inaonyesha ni mchezaji wa daraja kubwa. Lakini Jafet, lazima tukubali, hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Mimi binafsi nimtakie heri na fanaka sana huko aendako. Nimtakie maisha mema huko aendako. Yako mazuri mengi ambaye ametufanyia ndani ya Simba tunayabeba. Naamini hakuna mwanadamu mkamilifu. Kama kuna mabaya yote ambayo ametufanyia ndani ya Simba, kwangu mimi binafsi tumemsamehe. Football ni maisha.
Kuna wachezaji ambao huwa wakiachwa na klabu wanakuwa na muunganiko wa kihisia na mashabiki, na wengine huona kuwa imekuwa ni haraka, wengine wanaona wamechelewa kufanya maamuzi kama hiyo. Kwa upande wa Ntibazonkiza, ni wakati sahihi wa Simba Sports kuachana naye au ilihitajika ifanyike hivyo haraka zaidi kama ambavyo imefanyika kwa hivi sasa?
Mimi nafikiri ni wakati sahihi. Kwa hili lazima tuwapongeze wahusika. Ni wakati sahihi.
Sahihi.
Kwa nini nazungumza kwamba wakati huu ni wakati sahihi?
Sahihi.
Kilichotokea ndani ya miaka mitatu ndani ya Simba, nafikiri kila mwana Simba amekiona. Mentality ya watu wa Simba hivi sasa, tunahitaji mabadiliko makubwa ili imani ya mashabiki na mapenzi ya klabu ya Simba yarejee. Unarudishaje mapenzi haya? Maana yake lazima kuna watu waondoke na kuna watu lazima waingie, kama nilivyozungumza hapo awali. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni wakati mwafaka, ni wakati sahihi, lakini mawazo ya watu hayawezi yakalingana, Jafet. Kuna watu wengine wanaamini maamuzi haya yamechelewa, na kuna watu wengine kama sisi tunaamini maamuzi haya kwa wakati huu ni sahihi. Na pia kuna kundi linaweza likatoka likasema kwa nini Saido anaondoka mfungaji bora wakati wote ndani ya Simba? Lakini yote kwa yote, tunapotaka Simba bora lazima tutengeneze kwenye ubora. Mi kwangu ni sahihi, wakati mwafaka sana kwa haya maamuzi ambayo management ya Simba waliochukua dhidi ya Saido Ntibazonkiza. Sitambeza, nitakiheshimu kwa kile ambacho alichokifanya wakati uko ndani ya nini? Ndani ya timu. Na ndio maana nikasema hapo awali namtakia heri na fanaka huko aendako.
Mara ya mwisho kuiona barua ya shirikisho la mpira Tanzania kwa kifupi TFF ilikuwa ni kuhusiana na Pape Ousmane Sakho dhidi ya madai yaliyokuwa naidai Simba Sports. Ni muda kidogo sijaiona Simba ikirudi katika eneo hilo la kudaiwa na mchezaji, licha kuwa wengi walizungumza tajiri amekaa pembeni, mambo yakawa ni mengi mtaani, lakini tunaiona Young Africans kupigwa pini na FIFA kuhusiana na taarifa ambazo walikuwa hawajazifikisha kule. Imerudi tena hapa Young Africans, imepigwa tena pini sasa hivi na shirikisho la mpira Tanzania, usajili, kuna madai ya wachezaji. Hii inaleta afya gani kwa upande wa timu ambayo inaonekana iko vizuri, safu ya uongozi madhubuti, na matokeo wanayoyapata au waliyopata yanawafurahisha zaidi wananchi wake?
Jafet, nataka nikwambie ndugu yangu, waandishi nyinyi baadhi yenu mna shida sana. Baadhi yenu, sio kama wewe Jafet utakuwepo humo au haupo. Shida kubwa ya waandishi hamtaki kuzungumza ukweli. Kuna muda hakuna klabu, narudia tena, hakuna klabu, narudia tena, weka masikio yako sawa sawa, hakuna klabu inayoongozwa kwa ujanja ujanja kama Dar es Salaam Young Africans, isipokuwa kinachowaficha ni matokeo tu.
Kumbe tena kuna ujanja ujanja.
Leo wewe mwenyewe nimekunukuu unasema kwamba kwa mara ya mwisho tuliona barua kwa Papa Ousmane Sakho. Maana yake una appreciate ndani ya Simba haziji barua mara kwa mara kutoka wapi? FIFA, kwa maana ya timu kufungiwa. Leo wenzetu hawa, leo watani wangu hawa, kinachowastiri, kinachowavisha nguo ni matokeo wanayoyapata, lakini management yao Ina uongozi wa ajabu. Mimi nina ushahidi malalamiko ya hata wanachama walipokwenda kwenye mkutano walivyolalamika. Jana umesikia FCC Fair Competition. Hawa hata maombi ya kufanya mabadiliko juu ya uendeshaji wao hawajawahi kwenda. Lakini nyinyi hamtaki kuyazungumza na kuyasema haya. Leo kuna msemo ambao mimi siupendi sana kuutumia kwa sababu mimi Mzaramo, maneno yanapiga piga chenga. Wanasema mficha ficha uchi hazai.
Azani.
Ukweli unaanza kuja kuonekana. Ukweli unaanza, haiwezekani, haingii akilini mtu kama mimi.
Lakini
Timu ina wasomi, imekwenda kujadili kwenye mkutano mkuu. Tayari bajeti imetengenezwa na wataalamu. 21 billion kwa mwaka tutautumia, alafu unakuja kutuambia eti zaidi imeongezeka zaidi ya 1 billion point 9, zaidi ya 1 billion point 9, lakini pia kuna mdhamini aliongezeka kwa timu na kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mmeweka Jafet, mtayasikia mengi na barua nyingi za FIFA zitakuja. Muda na wakati tutazungumza. Hawa wanaonekana uongozi wetu hauko thabiti, kinachowavuruga na kuharibia kwa sababu tu hawapati matokeo juu ya timu yao, lakini kwenye management wako vizuri, wako sawa sawa. Vitu vya ajabu hivi huwezi kuvisikia. Juzi kuna mchezaji alitambulishwa Zanzibar usiku, akaveshwa shuka kama ni la Kimasai, kama anaona baridi. Kumbe alikuwa anamficha yule mchezaji, wamempola, bado wanadaiwa na timu yake gani.
Huyu Augustine Okla.
Mimi niliona ajabu, mchezaji kazungushiwa shuka lile, kumbe walikuwa wanawaficha Wagana wasimuone. Wagana wamemuona hivi, nakwambia tayari mzigo uko wapi? Uko FIFA. Watu wanatoa, wanadai dola zaidi ya 80,000.
Bana, dola 80 fedha nyingi
Milioni 860 hiyo.
Da.
Ili kujenga, twendeni tukaseme. Shida nyinyi hamtaki kujenga hizi timu, nataka kila siku ziharibikiwe. Nendeni mkaseme kwamba nyinyi uongozi wenu una ujanja ujanja, kinachowastiri ni matokeo.
Aliwahi kuzungumza mtu mmoja wa football na akasema kuwa kinachozitafuna hizi timu ni kutokuwa wawazi, kwanza kwa wanachama, pili kwa mashabiki zake. Na yanapobainika ndo yanajulikana kumbe kulikuwa kuna hili lipo chini ya kapeti likiendelea, na wao wakishajua ndo mbivu na mbichi kama hizi unaanza kuzisikia Mikoi Kisugu. Swala nimeuliza, jambo kama hili lina afya au halina afya? Na kama halina afya, nini wanapaswa kufanya kwa haraka ili basi waendelee na mambo mengine?
Mimi nafikiri mabadiliko makubwa yanahitajika sana kwenye timu, hususan wenzetu hawa. Sisi huko tumetoka.
Huku nyie hampo.
Sisi huko tumetoka. Na ndio maana hata swala la Okra, la yule nani umemtaja yule yuko Ufaransa, Pape Ousmane Sakho, lilikuwa issue ya mawasiliano tu.
Kwenye madai ndio. Pape Ousmane
Issue, sitaki kuzungumza kwa nini kitu gani kilitokea, vitakuwa havina afya sana, lakini issue kubwa ilikuwa mawasiliano tu.
ya mawasiliano.
Sio maana vizuri. Tunapotaka kutengeneza klabu bora, tusitengeneze ubora huu kwa sababu tu kwenda kupata matokeo katika nini? Katika pitch. Ubora unaanza kujitengeneza katika misimamo na namna ambavyo timu yako inavyojiendesha. Leo tunapozungumzia Simba, nyinyi waandishi mashahidi, mnasema Simba imeingia kwenye mfumo wa mabadiliko, japokuwa mabadiliko yake hajafika 100%, yamefika kwenye 97, 98, na taarifa tunayo na 99.9 bado nukta moja kumalizia. Sio? Lakini baadhi ya waandishi, nyinyi hampo Wispoti, washatoa ushahidi kwamba mabadiliko ya Yanga yamemalizika kwa 100%. Swali, hivi ni kweli hata mchakato wa mabadiliko ya Yanga umeanza? Kama FCC Fair Competition wanakataa, hawana hata barua. Nini kipo hapa kinachojificha? Viko vitu Jafet vya kufichika, lakini sio pembe la ng'ombe.
Abadan aslan haliwezi likafichika vipi.
Wakati utaongea, muda utazungumza.
Mikoi, wakati na kutafuta kwenye simu, nilikuwa na wana Simba na kuna vitu walikuwa wanaviuliza, nikasema nikifika pia kwa mwana Simba nitauliza kama ambavyo wao walikuwa wakiuliza. Wanajiuliza kuwa wale waliojiuzuru katika nafasi zile wakiwa wajumbe wawakilishi katika bodi ya mwekezaji ndo wale ambao tena wamerejea baada ya yule aliyojiuzuru kwa majukumu kuwa mengi kurejea katika nafasi ya mwenyekiti. Lakini ukimsikiliza Murtaza Ali Mangungu anakuambia kuwa hamtambui kama mkurugenzi Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba Sports. Tunashindwa kuelewa, kwa mujibu wa katiba inasema wajumbe wanakutana na wanachagua mwenyekiti wao kuwa fulani. Sasa hii ya kupeana mwenyekiti imekaa vipi Mikoi? Lakini hapa kwenye nafasi ya wale ambao walikuwa wamejiuzulu hawajafikia malengo, ndio wao tena wamerudi. Wa sasa sielewi hapa kinachoendelea Mikoi. Pengine wewe mwanachama, kuna vitu unaweza kuwa unapata taarifa za haraka haraka na kujua kipi ambacho kipo ndani ya Simba Sports.
Simba ni taasisi.
Naam.
Taasisi yote duniani ina utaratibu wake.
Swadakta.
Taasisi ina kitu inaitwa katiba.
Naam.
Yawezekana kila mmoja anayezungumza juu ya katiba yuko sawa, isipokuwa mapokeo ya watu ambao wanakwenda kupokea. Bado katiba inampa mamlaka mwenyekiti wa bodi au mwekezaji, ana mamlaka kuchagua wajumbe kwenye upande wake.
Wake. Swadakta kabisa.
Ndio.
Naam.
Mara ya kwanza wajumbe waliojiuzuru walichaguliwa na mwenyekiti, walichaguliwa na mwekezaji, mwenyekiti akiwa Salum Abdalla Try Again. Wajumbe hawa naamini mwenyekiti kwa maana Salum Abdalla Try Again baada ya kuwateua, sikiliza vizuri hapo, mwekezaji akawa amesimama katika upande wake, mwekezaji yuko nyuma
Ambaye alikuwa nyuma sasa ya Abdalla Salim Try.
Try Again. Lakini leo baada ya kwenda, walipoamua kujiuzuru wao wenyewe, kuona namna ambavyo malengo ya timu hayajatimia, yawezekana mwekezaji kwa maana Mohamed Enterprises aliona kuna sehemu kuna shida, ngoja niwarudishe mimi mwenyewe nikae hapa juu, alafu ni remote hawa niwaangalie namna ambavyo timu itendaje.
Tafsiri yake ni kuwa walijitawala wakasahau malengo ya club, amerudi ili awe anawasimamia, au ni kuwa wamefeli, wanapisha, wanahitajika watu wengine warudi ili kuisogeza Simba.
Mitazamo yako, mimi nilichosema, sikiliza watazamaji wa Sports wanielewe. Nimesema baada yeye mwenyewe kuwa mbali kuwateua tena, ameamua awe nao karibu.
Mikoi Kisugu.
Sasa wewe ukitafuta tafsiri nyingine za kwako, unajua, ngoja nataka nikwambie hivi, yawezekana baba ana familia, lakini baba yuko Mbeya, familia inajicontrol.
Hizo
Baba anapewa taarifa kila siku, watoto wako huku wanapora, wanafanyaje? Baba anaamua sasa kuua Mbeya, anakuja wapi? Kukaa na watoto, awafukuze.
nyumba
Kazi ya baba bora ni kukaa nao karibu, kuangalia mienendo yao inakuwaje. Lakini pia kikatiba mamlaka hayo anayo.
yanamruhusu ndio.
Mwekezaji ana mamlaka kuteua wajumbe. Mmoja anateua kwa sababu yeye mwenyewe kama ana imani nao namna ambavyo utendaji wao wa kazi. Mimi naamini baada ya kujiuzuru ameamua kuwarudisha kwa sababu yeye mwenyewe ana imani nao.
Mikoi Kisugu.
Lakini ugusia kidogo mwenyekiti Murtaza Mangungu vipi?
Hapo sasa tumalize.
Katiba ya Simba iko wazi kwamba wajumbe watakaa, watapitisha jina la nani?
La mwenyekiti.
Mawasiliano tu pale, shida hakuna.
Lakini ukisikiliza kauli ya Abdalla Salim Hene Try Again, anakuambia ameachia nafasi, na nafasi aliyoachia ni mwenyekiti bodi ya, na amemuomba.
Aha, tumemaliza. Ombi aliendani na mujibu wa katiba nini ya klabu. Ombi kwa sababu ngoja alijua.
Sasa kwa nini
Ombi la kupeleka sio mwenyekiti, ombi la kumwomba namna ambavyo yeye akagombea hiyo nafasi au akapendekeza hiyo nafasi. Ndio maana kuna neno ombi limetumika.
Mikoi mbona anani overtake hivi wapi? Mikoi.
Sasa huo si ndio kweli?
Kwa nini amuombe kuwa mwenyekiti na anajua kuwa nafasi ile akijiuzuru lazima warudi wajumbe kutoka kwa mwekezaji, wajumbe kutoka kwa wanachama, ili wachague nafasi ambayo inakuwa ipo wazi kwa wakati huo? Kwa nini haijaze nafasi ambayo inafanyiwa maamuzi kwa wao kupitisha jina na kulichagua?
Mimi nafikiri utendaji wa Mohamed Enterprises Mo Salum Abdalla Try Again anaufahamu vizuri. Na ndio maana baada ya kujua umuhimu wake yeye anaamua kupeleka maombi kwa mwekezaji, naomba hii nafasi ikikupendeza urudi hapa.
Urudi hapa mwenyekiti.
Namna ya utendaji wake. Lakini kitu ambacho kinachofurahisha kwa jumbe wanao, basi ni story siri bwana, mambo yanakwenda vizuri.
Mikoi Kisugu.
Tunakwenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora. Na tunaamini hatuwezi kuitengeneza Simba bora bila ya kutengeneza msingi uliokuwa bora. Msingi uliokuwa bora unaanza kwenye management.
Uongozi.
Na ndio maana nikasema ni story siri. Kikubwa tuombe dua na sala, tuone Simba mpya, Simba yenye kushindana.
Thank you ya nani unaisubiri? Thank you ya nani? Ya mchezaji gani huyu? Hakuna kupepesa macho, fagio lazima limkute huyu.
Saa 7 kesho weka bando. Ingia kwenye hapo ya Simba utajua nani anaanza.
Sawa, tunajua Simba wana
Mimi mwenyewe naweka bando saa 7 kesho.
Yaani lazima. Yaani kuna huyu anasema bwana huyu
Ambayo mimi inanipendeza kabisa, ningefurahi kabisa, ni ile ambayo inasimama na ripoti ya mwalimu ambaye yeye aliandika kupeleka kwa management ya Simba.
Yaani nilikuwa najua thank you na kufaa kabisa afu upasue.
Senki iliyokuwa bora ni senki yule ambaye management wanatekeleza matakwa ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda. Ameshatoa ripoti yake. Huyu abaki, huyu aende.
Watakaopenda kumuona Mikoi Kisugu bado kajivika joho la uchawa ndani ya Simba Sports, endeleeni kumuona hivyo, lakini yeye atafuatisha kile ambacho mwalimu amekitoa kama sehemu ya ripoti katika msimu ambao amehudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lakini kuna moja kwa kumalizia, mpaka sasa hivi mwalimu hajatambulishwa, ujue kocha mpya.
Wa Simba Sports.
Kuna kaimu kocha mkuu, kocha mkuu hakuna mpaka sasa hivi.
Kocha yupo Juma Ramadhani Mgunda.
Ni kaimu.
Sawa, ni kocha, kaimu ni neno tu, lakini kocha. Kocha wa Simba mpaka hivi sasa Juma Ramadhani Mgunda ambaye ndio kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, kocha msaidizi.
Abaki.
Ndio mwalimu wa Simba.
Hakuna haja ya mwalimu mwingine.
Nasema mwalimu wa Simba Juma Ramadhani Mgunda.
Abaki, hakuna haja ya mwalimu mwingine.
Swala la kubaki kutokubaki linabaki mikononi mwa management ya Simba.
Wewe unatazamaje kikosi namna alivyo?
Vyovyote itakavyokuwa kwenda kuwafanya maamuzi management ya Simba, wao ndio tu hapa zamana
Namna imani na Pep Guardiola mnene wana Simba Sports.
kabisa. Mwalimu mzuri, taifa la Tanzania linamtegemea.
Bana, ni Mikoi Kisugu Almando mwenyewe, mtaalamu wa kuzungumza, ukimwachilia mbali Ahmed Ali mwenyewe anajiita mashine ya kuzungumza. Kuna Mikoi Kisugu hapa, mzee anajua kukwepa kwepa mishale kidogo. Wispoti TV tumepata nafasi ya kuzungumza naye, na kama hivyo umesikia asante ya Saido Ntibazonkiza antibiotic ambayo ilikuwa ikiwatibu wana Simba maradhi ya magoli ambayo yalikuwa pale Simba Sports. Basi Mwamba alikuwa akijitahidi kwenda vyema zaidi. Nusu msimu alioingia ajitahidi kuweka ushindani na Fiston Kalala Mayele. Hii kidogo haijawa nzuri kwa sababu ya gepo ambalo aliachana na Stefan Kiazizi. Mabao 10, penalty 7 na magoli 3 ya kuwatafuta wapinzani. Naweza ukamuita gwiji wa penalty,
Ni moja ya sheria 17 sheria za mpira wa miguu, penalty mo.
na ni mzuri pia.
Na ndio maana ukimsikia mtu kafunga goli pa kwa kichwa unapata pointi ngapi? 3.
Tatu.
Ukimsikia mtu kafunga kwa penalty anapata pointi ngapi?
Nisaidie hapo.
3. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia penalty ni moja ya kanuni zilizopo katika mpira wa miguu.
Yaani ni gwiji wa kupiga penalty.
Sio penalty tu, hata vichwa na miguu anafunga kabisa.
Hatari hiyo.
Saido Ntibazonkiza namtakia kheri sana na fanako kwendako.
Free kick zile alikuwa anaziona vizuri.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mimi naamini kwamba muda wote alikuwa anapambana, lakini
Ulikuwa unatamani uendelee kumuona akisalia Simba Sports. Ni basi tu ndio hivyo, thank you.
hapana, wakati ulifika wa Saido kuondoka kwenye Simba.
Mimi nikushukuru sana Mikoi Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana Weni Sport kwa kazi kubwa, kazi nzuri unayofanya, lakini pia niwape usia tu, tukutane Morogoro Jumamosi katika Wape Tabasamu.
Wape tabasamu. Naam. Unaenda team Big Job?
Una we mimi nikae katika wale nyuki wa Kichina wale weupe lakini hawatishi.
Kumbe wewe kibwana.
Ibwana wana.
Anakuambia yeye ndo chief.
Tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Na naona safari mapema leo mna
Inshallah, inshallah natangulia kwa sababu tunakwenda kufanya bonanza na tutakwenda kupeleka burudani kwa wana Morogoro. Lakini pia tunakwenda kupeleka tabasamu kwa mama na mwana Morogoro. Kikubwa waandishi, twendeni tuwaunge mkono wale vijana. Ukweli lazima tukiri, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Unajua hata vitabu vya dini nasema fike mahara, angalia namna ambavyo unaweza kurudisha kwa watu ambao wasiokuwa na uwezo.
na
Unaweza kurudisha kwa namna nyingi. Kuna muda mwingine hata jina la Wili Sport linaweza kurudisha pia kwa jamii kwa namna moja au nyingine.
kabisa.
Leo tunapozungumza nanyi kuomba baadhi ya mashirika na makampuni kwenda kutoa support juu ya Wape Tabasamu, juu ya vijana katika kile ambacho ndio kufanya, ni mchango nanyi mmesababisha kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tunakwenda Morogoro, naamini wiki nzima itakuwa wiki Wape Tabasamu wakama.
Ya moto ya Wape Tabasamu Morogoro.
Kwa hiyo tuambie watu wa Morogoro kupitia Wispoti, tukutane uwanja wa Jamhuri siku ya Jumamosi. Timu Kibwana tuko vizuri, tuko sawa sawa, watakwenda kuona moja, tunawaambia King, Mfalme, Prince Mpumelelo Dube.
Dube.
Tusiwaibie siri ya jamaa sana, wataalamu wa mbigili hawa. Na ndio maana nikakwambia timu Jobu, nyuki wa Kichina wana sifa ya weupe lakini hawang'ati.
Ebana, Mzaramo kutoka Pwani anakwenda mji Kasoro Bahari Morogoro, yeye akiwa timu Kibwana, na wenyewe wanakuambia wana makubwa ambao wanatamani kuyafanya, hivyo Wape Tabasamu kwa msimu kadhaa sasa inaendelea kufanya vizuri na mapokeo ni makubwa huko nyumbani, ambapo wanarudisha kwa jamii katika kile ambacho wamekivuna katika msimu mzima, na kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo akina Mikoi Kisugu wanaokwenda kuwapa tabasamu wale ambao wamelikosa tabasamu. Ni Wispoti TV na ndivyo tunavyotamatisha siku ya hii leo, na thank you ya Saido Ntibazonkiza. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, utuambie yapi maoni yako kwenye kile ambacho Mikoi Armando Kisugu amekizungumza hapa hii leo. Asalamu alaikum.